Kitu cha kwanza cha mtu kushughulikia ni mindset yake kabla hajaenda kuomba. Lazima ubadilishe perception ya vile ambavyo unayatazama mambo kabla hujaenda mbele za Mungu. Mungu kwako ni nani? Unasikia nini? Now listen, hivi ni vitu vina uwezo wa kuprogram mfumo wako wa maisha na matokeo unayoweza kuyapata kwenye maisha yako. Moja, kampani ya marafiki ulionao. Kampani ya marafiki ulionao inaamua majibu na matokeo ya maisha yako, kwa sababu marafiki wanaokuzunguka ndio watu unao hang out nao, ndio watu watakao kuwa wanakuambia vitu wanachokisikia ndio wanacho, si unanielewa? Na nikisema kampani ya marafiki tuelewane vizuri. Shetani yuko updated kuliko unavyoweza kufikiria. Lugha zote wakati zinatokea, that guy was there. Kabla lugha ya wanadamu kutamka na kuzungumza, kuzaliwa kwa lugha ya Kiswahili, Kiingereza, Kijapani, yule jamaa alikuwa hapo. So yuko very updated kuliko kawaida, anajua mpaka lugha ya kisasa mlizonazo. So naposema company namaanisha hivi: magrupu ya WhatsApp ulionayo, akaunti unazozifuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, channels unazozitazama kupitia mitandao ya kijamii. Achana na wale watu mnaozungumza one on one, oya vipi na nini na hivyo, because mara ngapi ulikuwa unasema hauamini kuhusu kitu fulani, alafu kwa sababu umekisikia sana kimeenda kutengeneza nafasi kwenye moyo wako mpaka unakiamini. Listen, hebu niulize kitu hapa kwa vijana wa kiume, mnaweza kunijibu hii, si ndio? Kuna maneno fulani yanavuma sana siku hizi, unaambiwa tafuta hela wewe, mwanamke abembelezwi. Umeshalisikia, umelisikia leo, kesho umepita kwenye status ya mtu umeliona, umepita TikTok. Kuna vijana ambao shetani amewaweka wanajitolea kufanya hiyo kazi, yaani wako willing kuhakikisha program ya shetani inaenda. Tafuta hela wewe, mwanamke abembelezwi. Umecapture, sio kwamba umeifuatilia hiyo story, no, it is pending, iko tu pembeni, sio issue yako. And the next thing, umekutana na binti ambaye mpango na kusudi lako ni kumuoa kabisa, unakusudia huyu ndio unasema huyu nitamfanya kuwa mke kabisa, ni mke yuko vizuri, alafu kuna sehemu umetrigger emotions zake, kuna mahali umemuumiza, si umenielewa? Kwa sababu umemuumiza, amereact. Ile statement uliona TikTok inanyanyuka, tafuta hela wewe, mwanamke abembelezwi, inakuja very loudly kwenye moyo wako, unaisikia. Badala ya kusema ngoja nianze kumbembeleza huyu ili to sort issues, umekimbilia kwenye statement uliiona either kwenye group la WhatsApp au TikTok, na unasema bwana, sikiliza, mimi siwezi kubembelezana hapa, na mbembelezaje mtu muda wote huu? Listen, kubembelezana kuko, sitaki kwenda kwenye mahusiano, lakini nawaambia ukweli, Mungu anatubembeleza. Anasema tazama, nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akisikia sauti yangu akafungua, mimi nitakuwa. Yesu anatubembeleza kila siku, we ni nani usibembeleze mke? Lakini kuna kitu kimesha kuwa programmed, tafuta hela wewe. Now sikiliza, the kind of husband that you will turn out to be. Umeshatembea na hiyo mentality, it is in your heart, iko ndani ya moyo wako, umeibeba, umeiamini, umeiheshimu hiyo. Unakuja kupata pesa ambazo ulikuwa unazitafuta. So because you have that, you command every woman that you see. Niko Bamaga, chukua boda faster, njoo hapa utanikuta. Dakika mbili amefika. Ile statement inarudi tena kuclarify ilichokuwa inakisema, tafuta hela wewe, mwanamke abembelezwa. Sasa si nilisema hawabembelezwagi hawa, si huyu mtoto kaja mwenyewe. Dakika mbili tu hapa amefika. Ndio the same thing utaona dada zetu sasa hivi hawawezi kuheshimu waume zao. Kwa nini? Kwa sababu kuna mindset fulani imesha kuwa program. Leo hii utaona wanaume hawezi kumpenda mwanamke kwa sababu anaamini mwanamke anapenda pesa, so tutengeneze pesa ili huyu mwanamke apende pesa, hiyo pesa, kwenye hiyo pesa atanikuta mimi. The next thing, umekaa baada ya miaka yako 10 mmezaa watoto, huhitaji tena kumbembeleza. Inafika hatua huko ndani you don't talk, hamwezi kuongea. Mnaongea nini? Mtazungumza nini? Kwa sababu wewe ulikuwa unasema utampata kwa pesa, sasa umeshampata kwa pesa, uko naye ndani na hana pa kwenda, hatoki, haendi kokote. Umemchukia, hajapika. Ulisema hauto sort issues mwanzo, hautabembeleza. Sasa this time anataka kubembelezwa. Unakuja nyumbani, chakula kiko hapo, unga kama ulivyouacha. Sasa unatakiwa kubembeleza, sema tafuta hela wewe, inarudi. Unajua shetani niliwaambia ana matatu: kwanza kuiba, pili Kuharibu, tatu, kuua. So atakutoa kwenye ndoa kwa staili hiyo, utajikuta huko nje, tafuta pesa wewe, inaendelea kurotate. That's your mindset. Utanyanyuka na tafuta pesa wewe, utaenda nje, you will find another woman, utakaa naye huko, the next thing you are done. Hautakufa, utapata aibu. Aibu itakuingiza kwenye depression. Depression, unakaa na watoto na kuangalia baba, sasa hiki nini? Umetoka umeenda kutembea labda na mke wa mtu, yule mke wa mtu ni mtoto wa mjini, amesema sasa nitakukomesha, umerekodiwa. The next thing huna kazi, huna nini, you are depressed, you are dead, your life is ruined. Programming ilianzia lini? Miaka 10 iliyopita, ambayo wewe you are very okay with your life. Sikilizeni jamani, shetani hana mahali anawahi, yaani anaweza kukusubiri wewe una haraka, anajua we una umri unaisha. Babu yako alimkuta, babu yako, babu mzababu walimkuta, so hana mahali anakowahi, anakusubiri tu. So leo atakushauri kitu, tafuta pesa wewe. Leo atakushauri kitu, utaona ni kama kitu alichokushauri is not an issue, you see, but hicho kitu alichokushauri anakisubiri mpaka kimanifest. Kumbukeni, shetani pia ni roho. Mungu anapotamka kitu kwenye maisha yako, kuna namna anasubiri wewe utan, uangalie, ualign na kile alichokisema ili kitokee kwenye maisha yako. Shetani pia anaposema kitu anaanza kukifuatilia mpaka ahakikishe kimetokea. So kama unafikiria utaomba leo usiku na umzimishe kesho hatarudi, utamuona my friend, unajidanganya mwenyewe. He will always come. Atabadilisha strategies asubuhi, mchana, jioni. So the very first thing, company. Nilikuwa najaribu tu kuambia hizo company, what you listen to. Cha pili, unachokisikia, yale unayoyasikiliza, niseme hivyo labda, yale unayoyasikiliza au mambo unayoyasikiliza. Una uwezo wa kuwa kwenye magrupu na nini na kila kitu, shetani asifanikiwe kukuaffect kwa sababu umejiweka kwenye magrupu ambayo yako kiroho, si ndio? The next thing atahamia kwenye kitu kinaitwa mambo unayoyasikiliza. Kuna wakati fulani unaweza ukahisi hakuna kitu kina uwezo wa kuharibu maisha yako kupitia muziki, but trust me, shetani sio mjinga. I can clearly tell you this. Yaani kama umewahi kukaa hivyo nafikiria shetani hawezi kuharibu maisha yako kupitia muziki. Do you know muziki ndio kitu, ndio instrument pekee ina uwezo wa kupenya kwenye moyo wa mtu kuliko hata maneno. Yaani muziki ule unaosikia muziki, una uwezo wa kusikia mtu analia, anapiga kelele kwa muziki peke yake bila maneno. Achana na maneno na magroup, ule muziki tu unao sound. I remember one time nilikuwa na rafiki yangu nikamwambia, sikiza, hii muziki ina tofauti. And kuna mziki una uwezo wa kuleta amani moyo wako na kuna mziki una uwezo wa kuharibu kabisa amani yako ya siku nzima, maisha yako yakabadilika, ukaharibikiwa kabisa, usilale hata kwa amani. Akanibishia, nikamwambia hivi, subiri, tuko hapa si ndio? Nikamwambia nizimie taa, kazima taa, nikaweka sound kubwa ya Bluetooth, nikaingia YouTube, nikaunga, alafu nikaandika demonic sound, nika Google, nika play. Kulikuwa na sauti inasema come out, come out. Afu kiki, kuna kengele zinalia kama zile za makaburini na nini na vitu kama hivyo. Akaniambia hebu toa huo muziki. Nikamwambia ni utoe wa nini? Muziki hauna nguvu yoyote, kwa nini utoe? Akaniambia hebu toa. Nikatoa, nikaandika strings for worship, like zile strings. Sasa haina Kiswahili chake, strings haina Kiswahili, lugha ya muziki iko hivyo. Nikaandika strings for worship, nikaplay. Akasema mazingira yamebadilika kabisa, yani sasa hivi nasikia amani moyoni. Kwa nini? Kwa sababu muziki una uwezo wa kubadilisha atmosphere ya eneo uliloko. So unachokisikiliza kupitia muziki, trust me when I tell you this, I've seen it and God is my witness, kina uwezo wa kufanya uamue nini, ufanye nini, ufikirie nini, kwa wakati gani, kipindi gani, na katika maeneo yapi. Hivi huwa inakuwaga coincidence wakati ambapo kuna tukio fulani unataka kulifanya, alafu kuna wimbo fulani unakuja kwenye akili yako haraka sana, unasema huu ndio wenyewe, yaani nikiupiga huu wimbo hapa silazi damu. Has it ever been a coincidence kwenye maisha yako umekaa hivi, kuna vitu unavifikiria, alafu ghafla unashangaa radio station iliyo pembeni yako inapiga wimbo ule ule ambao wewe ulikuwa unauhitaji wakati, yaani kama ni maji umeletewa hivi, sikiliza.
Kwa nini mnafikiri wakati wa misiba kuna nyimbo fulani zinalia? Ule wimbo umekuwa programmed kudeal na kitu inaitwa emotional kwenye nafsi yako. Nakumbuka kuna siku nimekutana na DJ wa msiba. Umekutana na DJ wa msiba? Nikutana na DJ wa msiba. Nikamwambia wewe jamaa, huwa unapanga vipi playlist yako? Sasa da mzee, una ngoma yako moja watu wanaikubali sana. Nikamwambia wanaikubali kwa nini? Nikamwambia ukifika kwenye msiba mzee, nikipigaga hiyo, yani watu mwanangu wanagalagala wakati wa kuaga mwili wanalia, wana. Nikamwambia wewe jamaa ni mtu wa ajabu. Watu wako hivyo, wewe kuna namna unafikiria. Imagine ni DJ anajua kabisa mwili ndio unaingia sasa hivi yeye. Sawa, kama mwili ndio unaingia sasa hivi, hapa nyimbo sio tumeonja pendo lako, sio hiyo. Sasa hivi tunatakiwa tupige nyimbo tutaonana tena, ili watu walie. Anajua kucheza na emotions zako. So vitu unavyovisikiliza, listen, ni kama unafanya. Kuna wakati fulani nilikuwa nafundisha mahali nikamwambia kila kitu unachokisikia ni kama unafanya window shopping ya your spirit. Everything that you see and everything that you listen to, unafanya window shopping. Window shopping. Okay, kwa mabinti mnaweza kunielewa. Unaweza toka hapa mkaenda kutembea labda let's say kwenye mall kubwa, iwe ni Mlimani City, kokote kokote kule ambako unafahamiana na mall na nini. Unaweza tembea pale kwa kipindi cha dakika 10, nusu saa, dakika 20, ukaona vitu tofauti tofauti, si ndio? Na ikawa ni kama hakuna ulichokiona. But ukikaa nyumbani, siku ukishika hela, kuna kitu kinakuja kutoka kwenye ndani ya moyo wako very deep, kinakukumbusha, unakumbuka ile moka. Kuna saa uliona imening'inia sehemu, unaikumbuka vizuri, nenda kaulize kama bado ipo. You see, kwa nini? Kwa sababu ulikiona. Now hatujaenda kwenye kuona, tuko bado kwenye kusikia. Now kwenye kusikia, unaweza kaa hapa and una mawazo yako ya kujiua na nini na kila kitu. Ghafla unasikia unasema, ah, ndio maana Goodluck alisemaga kwenye ule wimbo wake fulani hivi, haya maisha bora yaishe tu. The next thing ulichowahi kukisikia kwenye ile playlist kinakufanya unakamata kamba unafunga. Listen, mnahisi watu ni wajinga kulipa billions of money kushoot video moja? Video moja waweke paka tuzo za kusherehekea watu ambao wanafanya vizuri kwenye mziki, waweke radio station na TV station kwa ajili ya nyie kuja kuona wasanii na nini and all that. Mnahisi ni kwa ajili ya kusaidia wasanii kupata pesa? My friend, it is not about kusaidia wasanii kupata pesa. Because hata wewe ukiambiwa hivi sasa hivi saidia msanii upate pesa, si mtume 500 500 kila mtu kwa wiki ili muwapatie pesa waache kuimba. Shida iko wapi? Umewahi kujua kwamba sisi kama sisi hapa tulivyo, tukisema idadi ya Watanzania kila siku, kila siku tu tunamchangia Mtanzania mmoja shilingi 10 10 daily. Leo umemchangia huyu shilingi 10, huyu amechangia huyu shilingi 10, huyu ndani ya kipindi cha miaka 50 kila Mtanzania atakuwa ni tajiri. Hamwezi kuelewa nguvu ya 10,000, nguvu ya shilingi 10, nguvu ya shilingi 500, mpaka wakati ambapo mtaenda kuongea na wafanyabiashara wanaouzaga biashara ndogo ndogo zile. Unakuta mtu ana kiwanda kikubwa anauza pipi. Pipi shilingi ngapi? Wewe unanunua kwa shilingi 5. Kwa nini anafanya hiyo biashara? Sio ya hasara. So muziki unaousikia, what you hear in terms ama in form of music, katika mfumo wa muziki unaweza kuamua kesho ufanye tukio gani. Listen, huwezi kukaa na nitaongea ni ngumu kweli, ile inabidi tu muichukue. Huwezi kaa unataka kufanya uasherati hapa alafu ufungulie redio na Bwana Mungu nashangaa kabisa, si umenielewa? Huwezi, huwezi, kwa sababu hata huyo mtu ambaye anakuja akikuta hiyo atmosphere atakuuliza unaumwa. Lazima akuulize unaumwa, kuna usalama jamani, wazima, kwa sababu amekuja amesha program mindset yake kukutana na certain type of music, si ndio? Kuna aina ya muziki ambayo ameshajiandaa kukutana nayo, akikutana na hiyo anaona ni nani, si ndio? Ni kwamba mazingira sasa yako sawa, tuko vizuri. Namna gani unaingia klabu, sijui umenielewa? Unaingiaje club ufike ukute tumeuona mkono umeisha huo, unarudia tena tumeuona, nasikia DJ bwana tubadilishie nyimbo, kwa sababu sio kilichokuleta. Ina uwezo wa kupigwa kama sehemu ya groove ama vibe, lakini ili ulewe sana, kuna nyimbo inabidi ipigwe ili ulewe vizuri kabisa.
Yaani ili ulewe, usahau shida zako, uchanganyikiwe, kuna aina ya mziki inabidi uisikie. Am I right on that? You are my African queen. Halafu mtoto ndo anaingia gate. Na wewe ndio umetune pale. Hey, ula. Just like this. And mwenyewe akifika pale anaona yeye ndio malkia. Programming. So what you listen, nisikilize. Unapo download nyimbo unaziweka kwenye simu, zinakaaga hapo, unasema hizi mimi sizisikilizagi sana. So listen, hautazisikiliza leo. Hutazisikiliza leo. Kuna siku na wakati wake ambapo shetani amesha program, utazisikiliza tu. Utake usitake utazisikiliza kwa sababu listen, ngoja nikwambie, kwani viatu ulivyo navyo unavivaa kila siku? Huwezi kuvaa mabuti ya mvua ukaingia nayo msikitini au ukaingia nayo kanisani au ukaenda nayo kwenye harusi. Kuna wakati wake. Nani hapa amekuja na mwamvuli leo? Hamna mvua, huwezi kubeba mwamvuli siku ya leo. Kuna siku kutakuwa na mvua, utabeba mwamvuli. Kwa nini unao? Na usipokuwa nao utautafuta. Kuna ma Spotify, ma Apple, manini, every program. Now, kitu unachokisikia, una uwezo kuwa umesikia huo mziki eneo fulani. Kwa sababu uliusikia na ukaupa nafasi ya kuusikiliza, unaingia kwenye mawazo na nafsi yako. Kuna watu hawatunzi hivyo vitu kwenye simu, lakini wanavisikiza redioni. Umeviweka kwenye radio station, umesikiliza hicho kitu. So ulikisikia tu redioni ama ulienda kwenye sherehe ya mtu fulani ukakisikia. Shetani amesha program kila kitu, amekuprogramia mpaka kitu inaitwa Shazam. Kokote utakaposikia utashazam, unasema, hii ngoma gani? Anaweka playlist ambayo kuna wakati anajua utaitumia. Do you understand me? In another thing, what you see is a gate. Kile unachokitazama, mambo unayoyaona ni malango kuelekea kwenye vile ambavyo tunavisikia. Nguvu ya tunayoyasikia, vitu unavyoviona. Hivi hamjui kwamba Bartimayo aliona kwa sababu alisikia? Aliona kwa sababu alisikia. Biblia inasema alisikia watu wanapita. Aliposikia watu wanapita, the next thing alichokifanya akauliza huyu ni nani? Alipouliza huyu ni nani, akapata opportunity, and the next thing kuona kwake kukatokea hapo, kwa sababu alisikia kwanza. Sasa hivi nikisema nifunge masikio yako, vile vitu vyote unavyoviona haviwezi kuupdate ama kugusa kipengele cha emotions ulizonazo. Kama unataka kuamini ninachokisema, tafuta movie ya kutisha, weka punguza sauti, afu uone kama itakutisha. Tafuta movie ya kutisha, unayojua yoyote ya kutisha, toa sauti afu anza kuangalia. Yaani utakuwa unaona watu wanauana huko, huyu anamuaje? Kwani anamuua mwenzake? Weka na sauti usikie watu wanavyopiga kelele, uone kama ukimbii. So kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kusikia na kuona pia. Kusikia na kuona. That is why nasema mambo tunayoyaona pia yana uwezo wa kuaffect kile ambacho tunakisikia, yana connect na nguvu ya kusikia. Kwenye kuona sitaenda sana huko deep, tulishazungumza pia hata kwenye viatu. Ukifanya window shopping, ukiona kitu, that thing will decide kesho uvae nguo gani. You see? Utapita mahali, utaenda kwenye harusi, utaona watu wamevaa hivi, kesho utaanza kustruggle kwenye maisha yako yote. Unasemaje? Kitu unachokitaka wewe ni kwamba lazima upate nguo ambayo inaendana na wakati. Ulijuaje kwamba hii nguo inaendana na wakati? Kwa sababu kwanza ulisikia, pili ukaja kuiona somewhere. Trust me, niliwaambia hivi, shetani ni mvumilivu, ana program, ana uwezo wa kuprogram leo, kesho, kesho kutwa. Nendeni kwenye bustani ya Edeni. Biblia inatuambiaga kwa urahisi kwa sababu namna ilivyoandika, imeandika kwenye chronological order na imeweka kwamba katika kile ambacho nakisoma lazima ujue hili ni tukio lilitokea sasa hivi, ili lilichukua muda, ili lilifanya nini. Biblia inasema alipoona lile tunda akalitwaa akala, alafu akampa mume wake naye akala. Do you think it was one day event? Mnahisi aliambiwa na shetani? Yani kuna mwanadamu mjinga kiasi hicho. Shetani umekatazwa na Mungu, umefika shetani anafika anakuambia sikiliza, ili tunda ukila ni hivi, afu unaliangalia unasema ila kweli, unalichukua, unakula, unampelekea. Siku moja mnajua kumconvince mtu, it is not easy. So shetani hawezi kukuconvince leo akakuacha. Atakuconvince leo na kitu fulani, kesho atarudi, kesho kutwa atarudi, kesho kutwa atarudi. Wakorintho wa pili 4 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao Wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. You see, nitasoma andiko lingine pia, shika hapo haraka haraka, Wakorinto wa pili 10:3. Maandiko yanasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Nataka tusome mstari wa 5, msikie unasema hivi: tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Zingatia haya maneno matatu. Neno la kwanza mawazo, neno la pili elimu, neno la tatu fikra. Ukija kwenye elimu ndio tunakuja kwenye what we hear, what we listen, tunayofundishwa, tunayoambiwa. Tumesoma kuna formal education na informal education, si ndio? Kuna zile elimu utaenda shule na nini, lakini kuna zile elimu utaelekezwa namna ya kuvua samaki. Samaki wanavuliwa hivi, ni elimu ambayo hauipati darasani. Kwa hiyo tukisikia elimu ni mafundisho, ni maneno ambayo tunayasikia kila wakati. Biblia inasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kwa hiyo yako mawazo ambayo yule aliye Mungu wa ulimwengu huu ana uwezo wa kupofusha hayo mawazo ili asifikiri kuhusu elimu ya Mungu, bali afikiri kuhusu mazingira ambayo yako na yanamzunguka mtu. Biblia inasema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kila wazo linalopita kwenye kichwa chako, kila wazo linalopita kwenye mawazo yako litekwe nyara, ili katika chochote kile kilicho lazima kiwe submitted, lazima kikalishwe chini, kitii kile ambacho Mungu anasema na sio kile ambacho mazingira yanasema, marafiki wanasema, watu wanasema, media zinasema, si unanielewa? Magrupi yanasema, TikTok zinasema, uchumi unasema, kila kitu, fikra zote zimtii Kristo. Nimewambia tunachokisikia kina nguvu sana. Kwa kile tunachokisikia ili kifike hatua kisiwe na nguvu kwetu, lazima tutambue mfumo mmoja, uko mfumo wa kimungu ambao unakusaidia wewe kama mwanadamu uweze kuutiisha mfumo wote unaozunguka maisha yako ili maisha yako yaweze kuprosper. Andika mambo ya kufanya ili kubadili fikra. Mambo ya kufanya kubadili fikra. Badilisha maneno mabaya kwa neno la Mungu. Replace bad things with the word. Kila neno lina respond kwa neno. This one I can tell you. Hakuna namna mna uwezo wa kutoboa. Narudia tena, kama kuna watu wanahisi wana uwezo wa kutoboa, huwezi kutoboa kama kila unachokisikia kila siku kinatokana na watu. Kuna wakati fulani tulikuwa tunapenda sana kusikia inspirational speakers. Listen, wewe ni inspirational speaker mkubwa sana wa maisha yako, hujui tu. But chochote kile tunachokisema kinabadilika kutokana na wakati, majira na mazingira. Wakati wahenga wanasema polepole ndio mwendo, maandiko yanasema tuwe wenye akili katika kuukomboa wakati. Hatujasema speed, no. Yaani wakati wahenga wanakwambia polepole ndio mwendo, listen, ili neno likikaa kama sehemu ya mindset yako, likapata nguvu, likaishi. Kuna wakati utakuwa ufanikiwi kwa sababu akili yako ni finyu, kuna wakati utakuwa ufanikiwi kwa sababu ya tabia yako mbaya, kuna wakati utakuwa ufanikiwi kwa sababu ya vitu vingi sana vilivyokuzunguka. Hautaomba, hutaanza kubadilisha mwenendo wako, alafu hili neno litakuja likusaidie kutembea mwendo wa taratibu. Polepole ndio mwendo. Bro, polepole ndio mwendo, kila mwaka uko pale pale. Yaani mwaka huu ulifungua biashara ya kuuza vitumbua, mwaka wa pili bado una kikaango kile kile kimoja cha vitumbua, unauzaga vitumbua 60 kwa wiki, na ndio hivyo hivyo kwa kipindi cha mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, alafu unasema polepole ndio mwendo. No, lazima kuwe na hatua ambayo unaipiga katika ulimwengu wa kiroho. Biblia inasema njia ya mwenye haki huwa inaenda iking'aa hivi. Mifumo yote ya kimungu jinsi ilivyotengenezwa. Mmewahi kuona jua linavyochomoza? Linaanzaga taratibu, linaenda linang'aa mpaka linakuwa kali, na hivyo hivyo kwenye kuzama inaenda hivyo. Ukiangalia mbegu zitakwambia juu ya uumbaji wa Mungu, inaanza changa, inaenda ina grow, inakuwa. Wewe ni nani utake kugrow? Begin to replace by reading what God is saying. Kile kitu ambacho Mungu anasema, maneno ambayo Mungu anayasema, chochote ambacho Mungu amesema, tenga muda wa kusoma neno la Mungu ili Likusaidie kuanza kujua Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Kuna wakati fulani utakuja watu watakwambia of course mama yako ni mchawi na nini na and all that. It's okay. Hakuna uchawi juu ya Yakobo. So mama yangu awe mchawi asiwe mchawi, hawezi kuniroga mimi. Because mimi ni mwana wa Mungu, so there is no way out. Mama yangu anaweza kuniroga. Anaweza kuwa anaroga watu wengine, lakini kwa habari ya familia yangu hawezi kuturoga. So siwezi kuacha kuishi naye vizuri, nimvunjie heshima yake, kwa sababu neno la Mungu linaniambia ni muheshimu. Halijasema ni muheshimu under what condition. Like halijasema kuwe na condition gani ndio ni muheshimu mzazi wangu. Limesema tu muheshimu baba yako na mama yako, halikuendelea. Unapofanya kusudi la Mungu, unapoishi kwenye neno la Mungu, utafanya kwa kadiri ya vile Mungu amesema. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sasa kutii, hautii kwa sababu ya wameanza kutii wao ndio na mimi nitii. Ulimwengu wote unasema nipe nikupe, fanya ndio nifanye, lakini Mungu hasemi hivyo. Make sure that you replace what you know with the word of God. Replace kwenye kila kitu. Replace kwenye kila kitu. In your life, in every way you are walking, you are talking, utashangaa. Biblia inasema mtu yanena yaliyoujaza moyo wake. Nisikilize, hauwezi kuanza kutukanana na mtu kama ndani yako hamna matusi. Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Unayoyajaza kwenye moyo wako ndio yataamua uzungumze nini. Shetani alishaweka program leo upigwe risasi, na utapigwa risasi kwa kumtukana jamaa mmoja ambaye ana hasira. Amekuzungumzisha neno la kawaida tu, umejibu matusi, anachukua chuma, pap, you are dead, you are gone. Simple as that. Haukuwa kwenye kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu alikuwekea kusudi lake tangu mwanzo. Usingekuwa mtu wa kutukana. Huwezi kutukana ukawa unasema niko kwenye kusudi la Mungu, because ndani ya moyo wako hakutajaa matusi. Umeamua kuliweka ndani ya moyo wako neno la Mungu. So make sure you replace. Kuna juzi hapa tulikuwa tunazungumza, nikasema hivi, Suleiman mtumishi wa Mungu aliomba hekima. Nikamwambia hivi, kasome vizuri hiyo habari. Hakuomba hekima akiwa uso kwa uso katika ulimwengu wa kimwili, aliomba katika ulimwengu wa roho. Alianza, Biblia inasema imani pasipo matendo imefanyaje? Imekufa. Alianza kuwa anaomba kawaida, anaomba kila siku, anaomba Mungu nipe hekima, Mungu nipe hekima. Ndio sababu ilipofika wakati wa ndoto Mungu amemjia, ilikuwa ni rahisi kwa yeye kuomba hekima katika ndoto, kwa sababu ndio alichokijaza ndani ya moyo wake. So what you program within your heart, yale mambo ambayo umeyabeba katika moyo wako ndio yatakayoamua ureact namna gani wakati wa matatizo, wakati wa shida, wakati wa kupungukiwa, wakati wa kuhitaji, wakati wa kufukuzwa kazi. Biblia inasemaje? Maandiko yanasema nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yu pamoja nami. Kwa nini hilo neno lina uwezo wa kuwa na nguvu kwenye maisha yako? Lina nguvu kwenye maisha yako kwa sababu umelibeba, umeliweka, umelimeditate, limefanyika kuwa sehemu ya mawazo yako, limeingia moyoni mwako. Kwa hata ukiona unapitia magumu, hautasema neno lingine. Biblia inasema iko nguvu katika kinywa. Kile tunachokitamka kiko na nguvu sana, especially kama kina align na kile ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo kama shetani ana uwezo wa kukupitisha kwenye situation fulani, alafu utakachokitamka kinategemeana sana na inspirational ambazo unazisikiaga kupitia mitandao, kupitia marafiki, my friend, you are done. Kama utalala kitandani siku moja unaumwa na hali yako ni mbaya, na unachoweza kukikiri ni mimi nakufa, mimi nakufa, trust me. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ikiwa unajiona wewe kuwa mauti, ni mtu uliyekufa, tayari umekwisha kufa. Ikiwa unajiona wewe ni mtu aliye hai, uko hai kuanzia wakati huo. Isikusumbue saa ngapi utakuwa na uzima. Begin to say what you know. Now, kama unachokijua ni hicho, my inspirational speakers, oya mwanangu ni hivi hivi na hivi na hivi, ulipita sehemu fulani TikTok ukakuta kuna kineno umekisave, umescreenshot, umefanya, that is what covers your life, my friend, you will never, maisha yako hayawezi kutembea katika uzima. Neno la Mungu ni taa. Biblia inasema ni taa na mwongozo wa miguu yangu. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Begin to replace what you know with the word of God. Kama chochote kile unachokijua kinafanania na kinaendana na neno la Mungu, you are very fine. You are very fine. You are very fine. Uko sawa kabisa.
Yaani uko sahihi, hakuna kitu kitakusumbua, hakuna. Wakati shetani anakuja anasemaje? Ah, watoto wako ni wajinga sana. Naambia listen, naweza kuwa nimepeleka shule watoto shule ambayo na pesa ndogo, ada yangu ni ndogo, lakini maandiko yanasema watoto wangu watafundishwa na Bwana. So haijalishi wako kwenye mazingira gani, elimu watakayotoka nayo ni tofauti na elimu ambayo wao watoto wengine mnayoona. Why? Because uelewa wao utakuwa ni tofauti na watoto wengine wote. That is what you know. But kama hujui hiyo kitu my friend, utaambiwa ile shule uliyopeleka ni mbaya. Utahamisha mtoto hapa, utapeleka mtoto shule nyingine, akifika huko nako kuna changamoto nyingine, utamhamisha shule hiyo, utapeleka shule nyingine, utakuwa unaona bwana, nchi hii hakuna mahali popote ambapo ana elimu ya maana, mimi nafikiri nikasomeshe nje. The next thing umempeleka mtoto amerudi na kacha tofauti kabisa. Nimemwambia shetani anavumilia, atasubiri upeleke mtoto miaka 20, akirudi hapa sio mtoto wako tena, anaongea language tofauti na kile ambacho unakijua wewe. Point number 2, badili mazingira na watu unaoambatana nao. Badilisha mazingira na watu unaoambatana nao. Tukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi 1:1, neno la Mungu linasema, ni heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Nikisema sheria yake uitafakari mchana na usiku, nafikiri mnaelewa, ana meditate kile ambacho Mungu amesema. Angalieni matokeo. Maandiko yanasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Mungu anasema kila alitendalo litafanikiwa. Aseme anauza nyanya zitafanikiwa. Kamuulize Yakobo, alikuwa anafuga na akafanikiwa. Hakuwa anajenga magorofa, no, alikuwa anafuga, mfugaji, na alifanikiwa. Angefanya Yakobo biashara ya gold, like transaction, mambo ya dhahabu, akawa na bado angefanikiwa kokote kule. So the problem is not unafanya kazi wapi. The problem is njia unazoenenda, kwa sababu watu unaosimama nao, njia ya watu waliokuzunguka wana nguvu kubwa sana ya kuprogram mfumo wako wa maisha. Why? Because whatever they speak is what you will believe and that is what you will become. Kila wanachokizungumza marafiki zako ndio kitaamua wewe uwe nani. Kila unachokitazama, nilisema kule kwenye habari ya makundi. Sasa ukijiondoa kwenye hivyo vitu, usiposimama katika hayo, ina maana utasimama kwenye point namba 1 niliyosema. Utasimama kwenye neno la Mungu, na utakaposimama kwenye neno la Mungu, kila utakachokifanya lazima kifanikiwe, kwa sababu Mungu alichokiahidi lazima akitimize. Whatever that you will do will prosper. Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Nimewambia hivi, change location, change company. Simaanishi uhame unakoishi. No, una uwezo wa kuwa eneo unaloishi, lakini hauko hapo. Because ili kuwa katika eneo hilo, listen, kuna watu wanaishi hapa Tanzania na wanalipwa kwa dola. Inapofika matukio yote ya kitaifa kwa mataifa yao, wanafanya ibada zao kulingana na mataifa yao wanavyofanya, na wako hapa. Inapofika hatua ya chochote kile kinachofanyika, wanafanya exactly kama mataifa yao yanavyofanyika. Na usikilize, maandiko yanasema sisi hapa duniani sio kwetu, tumeketishwa pamoja na Kristo, sisi ni watoto wa ufalme. So changing the location, that means unabadilisha mazingira ya kuishi kwako, hauenendi kama wao wanavyoenda. Biblia inasema Shadrach, Meshach na Abednego walifikishwa kwa mfalme, wakaambiwa aisee, kuna chakula cha mfalme hapa, mtakula. Wakasema sisi tunaomba tule mtama. Wako kwa mfalme, vyakula vinatolewa vya kifalme, lakini hawali hivyo. Wakati fulani ikanyanyuliwa sanamu, wakatakiwa waiabudu. Aliyekuwa analengwa pale ni Daniel. Daniel akasema haina shida, mimi nitakuwa hapa, lakini nitamwabudu Mungu wangu. You see? Wakati fulani mnaona juu ya habari kwenye kile kitabu cha Mwanzo, juu ya habari ya Sodoma na Gomora. Lutu alikuwa anakaa Sodoma, alikuwa anakaa kwenye hiyo miji, lakini alikuwa ni mwenye haki, kwa sababu wakati ambapo malaika walikuja kuuchoma ule mji, alikuwa na mentality tofauti kabisa, tofauti na wale, na anazijua mentality yao, ila anakaa katikati yao, yuko katikati yao. Kwa sisemi uame mtaa unaoishi, sisemi uache kazi unayoifanya kwa sababu imejaa watu ambao ni waovu. No, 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 no. Stay there but let your life speak. Acha maisha yako yaongee kwamba wewe ni mtu wa tofauti. Acha wao wajue kwamba wewe mwenendo wa maisha unaoenda ni tofauti na wengine wote wanavyoenenda, kwa sababu namna ambavyo utaenenda ndio itachagua na kufungua milango. Una uwezo wa kuwa na nafasi ndogo sana kwenye kazi, ofisi au chochote kile unachokifanya, lakini Biblia imesha kuahidi, inasema hivi, chochote utakachokigusa Mungu atakibariki, kitafanikiwa. So isikupe shida uko wapi.
Just make sure una maintain kwenye kile kitu ambacho anakifanya. Change your playlist, my friend. Change your playlist. Unajua kila kitu kinafanyika kwa muda, si ndio? Ndani ya muda kuna mambo huwa yanafanyika. Wakati unahangaika kudownload ngoma itakayo support chochote kile unachotaka kukifanya, you see, ndani yako Roho Mtakatifu atakwambia kweli bro, yani leo umeamua hivi. My sister, is this what you want to do right now? The playlist that you have. But uko na Burna Boy hapo, my friend, hutajiuliza mara mbili, una search tu, wewe huwa na ngoma ya Burna Boy hapa hapa. Utaitafuta ngoma ya Burna Boy, you press play and the next thing unasubiri tukio linalofuata and that's it. That's how you fall. That's how you fall. Namna hiyo utaanguka. Kwa hiyo begin to change your playlist. Unapotoka nyumbani, kama una gari, kama una headphone, una nini unachokisikiliza, let it program your mind. Let it program your mind. Kule kwenye neno, kama Mungu amekupa neema, una bando, achana na mambo ya vichekesho bro. Achana na mambo ya vichekesho. Acha watu wengine wacheke. Unacheka na maisha yako. Yaani usiwe ndio provider. Oya, na mzigo na container la memes. Nani anataka kucheka? No, listen. People are frustrated. Watu wana stress. Ndio, lakini it is none of your business. Sio shughuli yako kuwachekesha. Wachekeshe leo, kesho shughuli yako itakucheka. Watu umefollow TikTok ni vituko vitupu. YouTube ukiangalia history, leo nakupa homework, nenda kwenye history yako ya YouTube, angalia vitu unavyovitazama, ndio utajua. Hivi mnajua shetani vitu anafanyaga? Mnasema mi Mungu nimeamua kukuishia. Ukiamua kumuishia Mungu, muishie kwenye kila kitu, kwa sababu shetani hakupendi. Jana kuna mtu nilikuwa naongea naye nikamwambia hivi, listen, shetani hakupendi. Kama unajidanganya shetani anakupenda, you are very wrong. Huyo jamaa hakupendi hata kidogo. So kwa sababu hakupendi, program aliyoiandaa ni kwa ajili ya kukuua, kuharibu maisha yako. Utake usitake, anataka kuharibu. So sikuzuii kucheka, cheka and all that. Kila kitu inaweza kuchukua muda, inaweza kuchukua wiki. Kuna watu wengine inaweza kuchukua hata miezi 6, but kadiri una replace. Kuna sehemu umekutana na mahubiri, labda mtumishi wa Mungu Mwakasege ana play it. Play, sikiliza kama ni dakika 5 10, ndio hivyo. Umetoka umesha download nyimbo zako pale, Boaz anaimba, listen. Kuna mtumishi mwingine anaimba Joel, listen. Paul anaimba, sikiliza. Kuna watumishi wa nje, inategemea na vile ambavyo wewe unabarikiwa na mtumishi gani. Kuna watumishi wengine hapa mnapenda tu kusikia nyimbo za South Africa, mnapenda quality nzuri ya muziki, make sure it is a gospel song. Ukikaa hivi kuna siku utasikiza wimbo fulani wa mwimbaji fulani, alafu maneno anayoyasema kuna vitu yana provoke ndani yako, unajisikia kama ukafanya exactly kama vile anavyoimba wakati huo, exactly kama unavyosikia kwenye nyimbo za Injili. Mungu ninakuabudu, Mungu nitakuishia wewe, maisha yangu yote ni ya kwako. Ukiwa unasikia haya maneno na ukiwa unasikia maneno mengine ni tofauti kabisa. So haya maneno yana nguvu. So make sure you change your playlist with your phone, badilisha. Kitu cha mwisho, omba neema. Biblia inasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. So kila siku tunaokolewa jamani. Kuna wokovu kwa maana ya ile tulitolewa kutoka mautini kwenda uzimani, lakini kuna ile kukombolewa katika kila eneo la maisha yako. Sasa kama tunaokolewa kwa neema, hiyo neema ya Mungu bado ipo. Every time ukipata nafasi, you won't change. This I can assure you. Asikudanganye mtu utabadilika kutokea leo tulipozungumza hapa. No. You won't. Unaweza tena hata kurudi hapa mwingine ukarudi kwenye dhambi. Usijisikie vibaya. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, najua nimefanya nilichokifanya. Mungu, najua nimetukana kama ninavyotukanaga, naomba unisaidie. Help me. I need your help. Kwa sababu ni ngumu sana kumtoa mtu kwenye mindset. Hivi imagine ulishajua na kuzoea kila siku kitu fulani kiko hivi, alafu atokee mtu within one day abadilishe mindset yako. It will take time. Utahangaika kwanza na mawazo yako, utabishana, utaingia kwenye stress, utafanya, lazima uhangaike. So accept and surrender it to God. Mwambie Mungu, na surrender kwako. Naachilia kila wazo bovu, kila mawazo na fikra zilizoko ndani yangu, zinazotembea, zinazoishi, zinazo manifest, unisaidie kumove kwenda kwenye hatua, kwa sababu najua Mungu, hakuna lolote unaloweza kufanya kwenye maisha yangu kama mimi nisipofanya kwa kadiri ya vile ambavyo Mungu umetaka nifanye.
Biblia inasema hivi, ninyi mkiwa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. So kwa mujibu wa andiko hilo, unajua Mungu hawezi kufanya lolote kama hatuko ndani yake, na kuwa ndani yake ni kuwa kwenye kusudi lake. Labda pengine kuna mwingine hapa huwa unatoa sadaka, unafanya maombi na hayajibiwi. Sikiza, Mungu hazipendi sadaka kama utii. Unapolitii neno lake, anasema hivi, mkinipenda mtazishika sheria zangu, na kama unampenda utazishika sheria zake. Sikupeleki kwenye sheria za Musa ili uone una mzigo, no, kuna neema. Ndio maana nikakwambia hivi, hata ukitoka hapa ukaanguka, nenda mbele za Mungu, mwambie mimi siwezi, sijui, you created me, Mungu wewe ndio uliniumba, nisaidie kushinda. Kama umefuata hizi protocol na principle, ya kwanza umeliplace vitu nilivyovisema. Ya pili, kuna marafiki wengine, nafikiri next time tutajifunza hili somo. Kuna somo linaitwa People in Our Phones, watu katika simu zetu. Kuna makundi hayo matatu. Kundi la kwanza ni kundi la watu ambao ni wazazi pengine au marafiki, ni sehemu ya familia, na hawa watu ni wa muhimu sana. Kundi la pili ni watu ambao wamereplace nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Yaani pasipo wao wewe hauishi. Anaweza kuwa bosi, anaweza kuwa baba yako mtu wa kundi la kwanza au mama yako, anaweza kuwa tajiri yako, anaweza kuwa rafiki, kwamba huyo asipokuwepo wewe hauishi. Unamtegemea katika kiasi ambacho mkigombana naye inabidi uende kukubaliana naye kulingana na mahitaji yake ili tu mpatane, ili maisha yako yaende. Umpendi, umkubali wala nini, lakini ndio hivyo, inabidi tu mkubaliane naye. Ni kundi la pili. Kundi la tatu ni ticking bomb. Hilo ni bomu lililo karibu kulipuka. Hilo ni kundi la tatu. Ni wale watu ulikutana naye mkoani tu, hakusaidii kitu, hafanyi chochote, uko na namba yake hapo. Naweza kuwa hata umemfollow tu, hana issue yoyote kwenye maisha yako, hana kitu anacho kuinspire. Kila kitu anachokiposti yeye ni kukuonesha leo yuko Zanzibar, kesho yuko Maldives, kesho kutwa yuko sijui wapi. Anakutia stress tu. Ukiangalia maisha yako, mimi Zanzibar nitaenda lini? Hivi nitapata hela kweli hiki na kibubu changu nisafiri? Unagundua ni mtu ambaye anataka kuharibu maisha yako. You see? So all of these people change. Kama ni number delete. Tutakuja kuliongelea hilo somo kwa upana zaidi, not today. Sikupewa neema ya kuzungumzia hilo leo. Leo nimepewa hii ili tuzungumze pamoja. Amen. Kwa hiyo I can assure you, if you want to see results in your life, kama unataka kuona matokeo kwenye maisha yako, replace kila wazo, fikra baya na fikra ya neno la Mungu. Vyote, chochote kile kinachopita kwenye mawazo yako ndio kinaamua wewe uwe nani. Leo, kesho, kesho kutwa, kinaamua. Utake usitake, unavyowaza ndivyo ulivyo. Alivyowaza baba yako ndivyo alivyo mpaka kesho. Mmewahi kukutana na mtu anasema mimi wazazi wangu wangenisomesha ningekuwa mbali sana? That's the mindset. Na kuna mwingine ya kusomeshwa na wazazi wake na yuko mbali. Tofauti ya watu wawili ni nini? Mindset. Ya pili, my friend, company. Change it. Itakuchukua muda. Kuna wakati watakuja kukukokota hata usiku wa manane, wewe mwanangu twende. Wewe leo bia za bure leo. Yaani ukikosa hii it's okay, nenda. Ukifika pale, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako, utarudi tu nyumbani. Utarudi nyumbani mwenyewe, utarudi. Utasema jamani, mimi sisikia amani kuwa hapa, kwa sababu umesurrender, umeapply point namba 3, Mungu nakupa maisha yangu. Roho Mtakatifu hawezi kufanya chochote kwenye maisha yako kama wewe hujaachilia moyo wako ili afanye kile ambacho umekikusudia. Amen. Chochote kile ambacho umekikusudia kwenye maisha yako, chochote unachotaka kukifanya, Roho Mtakatifu hawezi kuingilia kati, kwa sababu jinsi alivyo, niliwaambia katika nafsi yako kuna kitu kinaitwa maamuzi. Ili Mungu awe Mungu wa haki katika kukuhukumu, hawezi kuwa anawaamulia wengine, wengine hawaamulii. Kwa hiyo wote amewapa kuamua, wachague, ili yeye anaposimama katika hukumu awahukumu wote kwa usawa. Umejaa neema Yesu, umejaa neema.